Serikali, hii nyumba tunakatwa pesa, na sisi kama jua kali wa chini hatuna uwezo, maisha imekuwa ngumu, sisi wenyewe tunahangaika. Sasa ukiniambia tena unanikata pesa ya nyumba, mimi kama mtu wa chini, sasa unaona mimi naumia kidogo. Afadhali mtu mwenye ako na mshahara kubwa hapo akikatwa yeye hana shida, lakini sisi mambo ya shule inatuumiza watoto kwa nyumba, tena tukatwe pesa ya nyumba. Sasa mimi siungi hiyo maneno ya nyumba hiyo.
Majina naitwa Evelyn Kalemba, mkazi wa Bungoma Town. Mimi ni mwanabiashara. Kwa maoni ya Affordable House, kama sisi wanabiashara hatuoni kama itatusaidia kwa sababu serikali ijai kaa chini katuambia Affordable House tutalipa namna gani na tukimaliza kulipa itakuwa yetu ama hapana.
Bwana Rais atufafanulie hapo mahali hii nyumba mwisho itakuwa ya nani? Nani atakuwa kwa hiyo nyumba mwisho? Ama itakuwa tu unaishi unalipa rendi, unalipa rendi na hata landlord unalipa rendi, landlord mwenye hujui. Hii nyumba nauliza.
Serikali kama ingetaka kusaidia mwananchi wa chini, ingetembea kwa vijiji, waangalia watu wenye wako chini, wenye hawajiwezi kulipa kujenga nyumba, wawajengee nyumba. Hapo ndio wangekuwa wangetusaidia, lakini kusema tu sisi watujengee affordable house, mtu hawezi toka reserve akuja aishi kwa hizo.